Maisha yanapokupitisha kwenye changamoto haimaanishi Mungu amekusahau. Hapana, haimaanishi Mungu hakupendi. Nikwambie my dear, kila jambo lina wakati wake. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 4 ukisoma vizuri inakueleza habari za kila jambo linavyokuwa na wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati mwingine watu wanapopitia changamoto za hapa na pale, wanataka kufosi maisha wanayoyapitia, kwamba Mungu mambo ya miaka 10 ijayo ayalete kwenye miaka aliyomo. Hapana, haiko hivyo. Mungu hafanyi vile unavyotaka. Mungu anafanya yeye atakavyo. Maana sema nitampa sawasawa na kile anachokiomba. Vile ulivyoomba ndivyo anavyokusaidia. Hawezi kukuacha ukaaibika, hawezi kukuacha ukaangamia, wala hawezi kukuacha ukaenda kushoto wala kulia. Unapopitia changamoto, si kwamba Mungu amezinyamazia. Hapana. Kuna wengine wanasema Mungu kaniacha, Mungu kanikimbia, Mungu kaenda hivi wala vile. Lakini nataka nikwambie rafiki yangu, sikiliza. Mungu anasema simama uone wokovu wa Bwana. Wakati wana wa Israeli katika jangwa wamefika wa Misri, wanawaona kushoto, wengine wakiangalia huku kuna bahari, walijiuliza tutavukaje? Umetuleta tufe. Lakini Musa kainua macho akamwambia Mungu, tizama hili. Mungu akamwambia simama leo uone wokovu wa Bwana. Hawa Misri mnaona hawatawaona. Ndivyo Mungu alitengeneza njia na mlango wa kutokea. Kila jambo lina wakati wake, kila jambo lina majira yake. Biblia inasema kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kutupa, kuna wakati wa kuokota, kuna wakati wa kuzaa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kucheka, lakini kuna wakati wa kilio. Upo kwenye wakati wa kilio, basi lia, kwa sababu ni wakati wako. Kuna wakati wa kucheka, cheka, mwambie Mungu shukrani. Kuna wakati wa kupanda, panda, kwa sababu upo na wakati wa kuvuna. Lakini usipotembea kwa nyakati hizo, kuna wakati wa majira magumu. Wengine wanataka hiyo majira ya furaha, haiko hivyo. Mimi ninachokiomba mbele za Mungu kwa ajili yako, ninaomba Mungu ayapitishe mapito yote mbele zako kama baraka, ayafanye mapya. Wakati wa kucheka, basi Mungu aziachilie baraka uwe na kicheko. Wakati wa kupanda, basi Mungu aachilie mapando yawe mema kwako. Wakati wa mapito magumu, Mungu aachilie afanye wepesi wa kutokea, kwa maana amesema nimekuchora kwenye kitanga cha mkono wako. Basi yeye aliyekuchora kwenye kitanga cha mkono wake, acha kutizamie. Ninakuombea baraka za Bwana. Mungu asimame na wewe. Mungu akubariki. Mungu akubariki utokapo. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Uingiapo na utokapo, baraka za Bwana zisimame na wewe. Usiende kulia wala kushoto, bali neema ya Mungu isikupungukie katika jina la Yesu Kristo. Amen.